Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26, Biblia imesema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema na tumfanye. Hapo maana yake hayuko peke yake. Sikiliza, Biblia inaeleza kwa habari ya mfalme, ufalme na wana wa ufalme. Haleluya! Sasa ukitaka kuifaidi Biblia, isome katika muktadha wa kifalme, kwa sababu Mungu ni mfalme wa mbinguni. Tunaposema mbinguni kule ni serikali kabisa, ile ni nchi ya kiroho, ina raia wake, ina mfumo wake, raia wake wanaeleweka. Unasoma maandiko yanasema kuna maserafi, kuna makerubi wenye uhai wanne, wazee 24 na kadhalika. Wapo malaika wa aina vitengo mbalimbali, na wale ambao wanakufa katika Bwana roho zao zinakuwa ziko kule kule mbinguni. Sasa ile nchi ni nchi ambayo ukiangalia inaongozwa na wafalme watatu waliokubaliana kutengeneza serikali moja. Ndio maana Mungu anapo sasa, kawaida ya serikali za kifalme huwa zina desturi ya kupanua eneo lake la utawala, kwa sababu ulisi wa mfalme kwa mtoto huwa ni ufalme, ni ufalme. Sasa hawa kwa kuwa sasa ni mfalme, mfalme wa mbinguni, sasa akasema, wakashauriana kwamba kwa kuwa sasa kanuni ya kifalme ni kupanua eneo la utawala, hebu sasa tumzae mtoto, halafu yule mtoto sasa tumpanulie eneo lake la utawala linaloitwa dunia. Kwa hiyo Mungu naona akaanza kutengeneza miundombinu kwanza, akaanza kutengeneza miundombinu. Zile siku sita zile alikuwa anatengeneza mazingira, ule uumbaji wa zile siku sita, zile siku sita Mungu akamuumba sasa, akamzaa mtoto sasa. Haleluya! Sasa anasema wakashauriana na tumfanye, anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wakafanya nini duniani? Wakatawale. Ule uumbaji wa zile siku tano. Haleluya! Sasa anasema Mungu akamfanya, anasema kwa mfano.